Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, amma ba'd. Tukiendelea na darasa letu la fiqhi ya kitabu cha At-Tadhkiratul Hadhramiyah, tuko katika saumu Ramadhan, funga ya Ramadhan. Arabi'u min arkani al-Islami saumu Ramadhan, ya nne kutokamana na arkanul Islam, nguzo za Uislamu ni Ramadhani. Arkanul Islam ambapo tulieleza zile ambazo kwamba Jibril alizokuja kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa na Ramadhani ash-shahru at-tasi'u, ni mwezi wa tisa, min shuhuri sanati al-arabiyya, kutokana na miezi ya miaka au ya mwaka wa Kiarabu ni mwezi wa tisa. Maana mwezi wa kwanza wa Kiarabu ni Muharram, ndio mwezi wa kwanza. Mwezi wa tisa ni Ramadhani. Wasaumu nini? Funga. Saumu huwa nao al-imsaku, ni kuizuia anil akli, na kuwatakula, washurbi, na kunwa, waljimai, na kuundama, wa ghairiha, na mengineyo yasiokuwa hayo, min almufattirati, kutokamana na zenye kufunguza, min tului alfajri, kuanzia kuchomoza alfajiri, ila ghurubi shamsi, mpaka kukutwa jua, biniyatin makhsusatin, kwa nia makhsusi. Kwa maana saumu ni ukae kuanzia alfajr as-sadiq mpaka kutojua, bila ya kula chochote na bila ya kunywa maji, bila ya kufanya mambo yenye kufunguza, na ukatia nia, huwa ni saumu ile. Lakini lau utaketi tu usile wala usisengee, lakini hukutia nia, haiwi saumu. Ukashika ni miko mambo leo kesho usile kwa sababu ya matibabu au kwa sababu ya jambo fulani, ile haitwi saumu. Kwa hiyo saumu mpaka patikana hayo mambo, uizuilie kula, uizuilie jimaa, uizuilie na mambo yenye kufunguza mengine, kuanzia alfajiri mpaka kutojua, kwa nia, lakini nia yake. Wasaumu Ramadhan, na funga ya Ramadhan, wajibun ala almuslimi, ni yenye kupasa juu ya Muislamu, kwa maana kafiri haimpasi. Albalighi, aliyebalighi, maana mtoto mdogo haimpasi. Alaqili, mwenye akili, mwendawazimu haimpasi. Almutiqi lisawmi, mwenye kuweza kufunga, kwa maana mwenye kuweza kufunga si mzee, mwenye kuweza kufunga si mgonjwa, mwenye kuweza kufunga hisan wa maana, zote sampuli mbili. At-tahiri, aliyetahirika, anil haidhi, na hedhi, wa nifasi, na nifasi, kwa maana mwenye hedhi, mwenye nifasi hafungi. Ghairi almusafiri, asiyekuwa mwenye kusafiri, kwa maana kama ni msafiri ana huwa si wajibu kufunga safari ambayo kwamba yamlazimu yeye akusuru swala, safari ndefu yani, na safari mzito, huwa yeye si lazima kufunga. Qala ta'ala, faman shahida minkum ash-shahra, mwenye kushuhudia kutoka na nyinyi mwezi, falyasumhu, basi aufunge. Waman kana maridan, na yote ambaye kwamba atakuwa ni mgonjwa, au ala safarin, au uko juu ya safari, fa'iddatun, basi ni idadi min ayamin ukhar, kutokamana na masiku mengine, yani awange siku zingine, lazima afunge siku zile, atakula kisha atalipa. Hajjul baiti, kuhiji al-Kaaba. Alkhamis, ni ya tano, min arkani al-Islami, kwa maana nguzo za Uislamu, hajjul baiti, kuhiji al-Kaaba. Ai apendelea hajjul baiti kuwa ni qasdul baiti, kuikusudia al-Kaaba au al-baiti al-harami, nyumba tukufu, linnusuki, kwa ajili ya ibada, wal ibadati, na ibada. Qala ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu atukusieo, walillahi, nanda Mwenyezi Mungu, ala nnas, juu ya watu, hajjul baiti, kuhiji al-Kaaba, man istataa, ambaye kwamba ameweza, ilaihi, kwa hilo, sabila, njia. Fala yajibu, haji haipasi, illa ala almustati'i, illa kwa anayeweza. Kwa hiyo haji nguzo hii ni hasa kwa watu wenye kujiweza. Ikiwa ujiweza ndio inakupasa haji, lakini ikiwa bado maskini hauna uwezo wa hija, wewe haijakupasa. Kwa hata si lazima kuwa na dhiki au kuitia madeni. Al-iman, hizo ni nguzo za Uislamu zimemalizika. Tuingie kwenye kipande cha iman.
Nini imani? Imani kwanza ni arruknu thani, ni nguzo ya pili kutokana na nguzo za dini. Nao iman ni tasdiqul qalbi, ni kusadiki moyo, bima jaa, kwa kile ambacho kwamba kimekuja, bihi nacho Saidina Muhammad, bwana wetu Muhammad, jambo ambalo kama mtume amekuja nalo ukaliamini ukalisadiki, ile huitwa imani. Na imani ina nguzo. Nguzo zake ni hizi ambazo kwamba tutazisoma. Arkanul imani, nguzo za imani sitatun, ni sita. Kwanza ni antumina billahi, ni kumwamini Mungu, muamini Mwenyezi Mungu kwa ni mmoja, uko peke yake, hana mshirika. Wa malaikatihi, na waamini malaika kwamba wako malaika. Wa kutubihi, waamini vitabu kwamba mtume Mwenyezi Mungu aliteremsha vitabu, sio Qur'ani peke yake. Wa rusulihi, na mitume yake, uamini kwamba kulikuwa na mitume wametumilizwa, na uamini kwamba wao ni mitume pia. Wal yawmil akhir, na siku ya mwisho, waamini kiyama. Wa bil qadari, waamini qadar khairihi wa sharrihi min Allah, ya khairi yake na shari yake kutoka Mwenyezi Mungu. Kwa maana kadari yote inakupata jambo la khairi, ujue la kwa Mungu ni qadari. Jambo linakupata la shari, ujue ni qadari kutoka nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-awwal, ya kwanza, al-imanu billahi. Katika nguzo za iman kwanza ni kumwamini Mungu. Wa huwa nao an tu'mina, ni uamini, wa tusaddiqa, na usadikishe, bi anna Allah, ya kuwa Mungu Ta'ala aliyetukuka, mawjudun, ni mwenye kuwepo, yani upo. Wa annahu, na kwa Mungu, wahidun, ni mmoja. Wa annahu, na kwa Mungu, muttasifun, ni mwenye kusifika, bikulli kamali, kwa kila ukamilifu. Mungu amesifika na kila ukamilifu, ameepukana, munazzahun, mwenye kuepushwa, an kulli naqsin, na kila upungufu. Wa annahu, na Mungu ndiye alfa'ilu, mtendaji, almukhtaru, aliyekhiarishwa, yani aliyeteuzwa, anafanya anachokitaka, si mtu ambaye kwamba mwenye kulazimishwa. Alfaalu, mwenye kufanya mno, lima yuridu, analolitaka. Mungu hafanyi utakalo wewe, hufanya lile ambalo kwamba amelitaka yeye. Wala yajri, wala ipiti, fi mulkihi, katika ufalme wake, illa ma yashau, illa kitakacho. Kwa hiyo Mungu kila kitakacho ndio kitakuwa yeye. Ndio utaona wengine anakuambia anta turidu wa ana uridu wallahu yaf'alu ma yuridu. Wewe wataka, mimi nataka, mwingine ataka, kila mmoja ataka sampuli yake, lakini Mungu atafanya vile sampuli atakavyo yeye. Athani, ya pili, an tu'mina bimalaikati llahi, ni waamini malaika wa Mwenyezi Mungu. Ay tusaddiqa, wasadikishe, bi anna, usadikishe, yani usadiki, bi anna Allah, kwa Mungu, khalaqa malaikatan, ameumba malaika, min nurin, kutokamana na nuri, la yakuluna, hawali, wala yashrabuna, wala hawanwi, wala yanamuna, wala hawalali. Malaika ndio khususiyati zao hizo, la akla la shurba wala nauman lahum. Malaika halali hali hanwi. Wala yaasuna Allah, wala hawamuasi Mungu. Sisi binadamu na majini, sisi ni makhluqat ambazo kwamba ni wenye kukhairishwa ya kufanya, yani utaonyeshwa ibada, taa na maasia, sasa ni khiari yako ile ambayo kwamba utafuata. Lakini malaika ni majburun, wao lazima tu wafanye ibada. Hakuna malaika yuasi, wala yaasuna Allah, wala hawamuasi Mwenyezi Mungu ma amarahum, ambalo kwamba amewaamrisha. Wayafaluna, na hufanya, ma yumaruna, ambao kwamba waamrishwa wao. Walaysu dhukuran, wala si wanaume, wala inatha, wala si wanawake. Malaika hawako katika jinsia ya kiume wala hawako katika jinsia ya kike. Wala sijui itakuwa jinsia gani basi kama mtu si mwanamume, mtu si mwanamke, ni khuntha. Hawana jinsia aina yoyote. Maana yake ukitakubaliana na hayo ni uamini kwamba ujinsia alouumba nani? Ni Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ule alioumba ujinsia anaweza pia kuumba kitu ambacho kwamba si jinsia yoyote. Wahum, na wao, kathiruna, ni wengi, la yuhsi adadahum, hakuna anaodhibiti idadi yao, illa Allahu, illa Mwenyezi Mungu Taala aliyetukuka. Walwajibu, na yenye kupasa, maarifatuhum, ni kuwajua, min almalaikati, wenye kutokana na malaika, asharatu, ni 10. Yani malaika lazima uamini, lakini ni wajib malaika 10 uwajue. Nao ni hawa ambao kwamba ndio wenye zile walotawazwa zile kazi ambao kwamba Za fungamana nasi. Nani? Jibril ambaye kwamba ni aminul wahi, Mikail ambaye kwamba yeye ni mwenye masala ya mvua, Israfil ambaye kwamba yeye ni muwakali wa panda panda, Azrail ambaye kwamba huyu ni maarufu ni ghaniyun ani taarifi, Munkar na Nakir ambao kwamba ni malaika wa kaburini, na Raqib na Atid ambao kwamba ni malaika walioko kwenye mabega. Pamoja na kuwa kuna ikhtilafu baina Raqib na Atid. Je, Raqib Atid ni jina moja au pana Raqib na mwingine huitwa Atid? Kwa sababu kwenye Qur'ani ilivyokuja ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Wanazuoni wengine sema la, upande wa kulia kuna raqib atid, malaika huitwa hivyo ni raqib atid, na upande wa kushoto kuna raqib atid kulingana na Qur'ani, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi, illa huwa na yeye raqibun atid, raqib atid. Wengine sema la, huku wa kulia anaitwa raqib, wa kushoto anaitwa atid, lakini haya masala marefu. Wa Malikun, na Malik ambaye kwamba huyu ni mwenye funguo za moto, wa Ridwanun, na Ridwan ambaye kwamba ni mfunguo za pepo. Athalithu, ya tatu, yani katika nguzo za iman, an tu'mina bikutubillahi, nuamini vitabu vya Mungu, ay tusaddiqa, usadiki, bi anna Allah, kwa Mungu, anzala kutuban ala rusulihi, ameteremsha vitabu juu ya mitume wake. Wa minha, na miongoni mwa vitabu, suhuful khalili, ni magombo ya bui Ibrahim, wa suhuful kalimi, na magombo ya mneni ambaye kwamba alizungumza na Mwenyezi Mungu Musa alayhi assalam. Walwajibu, na yenye kupasa, maarifatuha, kutokana na kuzijua kwake, min alkutubi, kutokana na vitabu, arba'atun, ni vinne. Ujue Taurati, ujue kuna kitabu cha Taurati aliteremshwa Nabii Allah Musa, almunazzala, kilioteremshwa ala Sayyidina Musa, juu ya Sayyidina Musa. Wal Injilu, na Injili, almunazzalu, iliteremshwa ala Sayyidina Isa, juu ya Sayyidina Isa. Wazaburu, na Zaburi, almunazzalu ala Sayyidina Daud, alioteremshwa Daud alayhi salam. Walfurqanu, na Furqan, wa huwa alquran, nani Qurani, almunazzalu, alioteremshwa ala Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, iliyoteremshwa kwa bwana wetu Muhammad. Arabiu, ya nne, an tu'mina bi rusulillah, nuamini mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ay tusaddiqa, usadiki, bi anna Allah, kwa Mungu, arsala rusulan, ametumiliza mitume, lihidayati nnasi, kwa kuongoza watu, wa irshadihim, na kuongoza wao, ila ma fi, kwa mambo ambayo kwamba yanao ndani yake, salahu maashihim, kusulihi maisha yao, wa maadihim, na marejeo yao. Wahum, na wao, kathiruna, ni wengi mitume, lakini awaluhum, wa kwanza, Abul Bashari, ni baba wa viumbe Adamu alayhi salam, wa akhiruhum, na wa mwisho, Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini pana mitume ambao ni wajibu wewe kama muumini wajue. Walwajibu, na yenye kupasa, maarifatum, kuwajua, 25, ni mitume 21, wahum Adamu wa Idrisu wa Nuh wa Hud wa Salih wa Ibrahim wa Ismailu wa Ishaq wa Yaqub wa Yusuf wa Lut wa Ayyub wa Shuaib wa Musa wa Harun wal Yasa wa Dhul Kifli wa Daud wa Suleiman wa Ilyas wa Yunus wa Zakaria wa Yahya wa Isa wa nabiyuna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hao ndio mitume 25 waliotajwa katika Al-Qur'an Al-Karim, ni wajib wewe uwajue. Ya tano ni an tu'mina bil yawmil akhir, ni waamini siku ya mwisho, ay tusaddiqa, usadiki, bi annahu, kuamri na shani, sayati, itakuya, yaumun, siku, yajma'u Allahu fihi al-awwalina wal akhirin, Mwenyezi Mungu atakusanya wa mwanzo na wa mwisho, liljazai, kwa ajili ya malipo, wal hisab, na hisabu. Yauma yaqumu an-nasu li rabbil alamin, siku ambapo kwamba watu watasimama kwa ajili ya Mwenyezi Mungu al-alamin, bwana wa viumbe, rabbil alamin, mlezi wa viumbe wote. Faman ya'mal mithqala dharratin, basi yoyote ambaye kwamba atatenda mithqali ya dharra moja tu ya makoo ya khairi, khairan yarahu, ataiona. Waman ya'mal, na yoyote ambaye kwamba atafanya mithqala dharratin, mithqali ya dharra, sharran, ya shari, yarahu, ataiona. Kwa hiyo siku ya kiyama tutaenda kuona amali zetu zote, kila ulichokifanya huachi hata kidogo. Kile kitabu utakupewa paka mwenyewe utakishangaa, utakauliza mali hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabira illa ahsaha, hiki kitabu kitabu aina gani? Haikuwa hata sekunde, kila kitu kimeandika.
Kwa hiyo ni masala marefu hayo. Wayajibu, na yapasa, at-tasdiqu, kusadiki, bima yakunu fihi, kwamba atakuwa ndani yake, min alhashri, kwa maana kufufuliwa, lazima uamini kuna kufufuliwa, wanashri, na watu kutawanywa, huyu kukimbilia huku kwenda huku, watu kusanya mahali moja, walmizani, waamini kuna mizani, wasirati, waamini kuna sirat. Sirat ni jisru mamdud, ni barabara iliyonyoshwa iko kwenye maungo ya Jahannam na ni nyembamba. Walhisab, na hisabu, walhaudh, na dimbwi, waamini kuna birika la Mtume sallallahu alaihi wasallam huko, mwenye kunywa maji hapo la yadhma ba'dahu abada, asiku tena na kiu. Waljanna, na pepo, wanari, na moto, yote hayo yaamini. Wa ghairi dhalika, na mengineyo sio kwa hayo, mimma warada fi alqur'ani, kwamba amekuja katika Qur'ani, au akhbara bihi sayyid waladi Adnan, au ambapo ametolea habari bwana wa vijana za Adnan, Sayyidina Muhammad, bwana wetu Muhammad, as-sadiqu, mkweli, al-masduqu, mwenye kusadikiwa, sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ya mwisho ni an tu'mina bil qadari, muamini qadari khairihi, khairi yake, wa sharrihi, na shari yake, min Allah, kuwa yatoka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ay apendelea tusaddiqa, usadiki, tasdiqan jaziman, kusadiki kulokata, biannahu, kwa amri na shani, la yakunu kainun, hakiwi chenye kuwa, fil ardhi, katika ardhi, wala fi samai, wala katika mbingu, illa biqada'i llahi, illa kwa qadha ya Mwenyezi Mungu, wa taqdirina, taqdiri zake, ma sha Allahu kana, ambao ametaka Mwenyezi Mungu imekuwa, wa ma lam yasha, na ambao hakutaka, lam yakun, hakikuwa. Kwa yote hauamini, hizo ni imani. Nguzo ya mwisho hapo kwamba tumeeleza ni ihsan. Ihsan ni rukni ya tatu nane katika arkanu din, kama warada fi alhadithi sahih, kama ilivyokuja katika hadithi sahih, ni an ta'budu Allah, umwabudu Mwenyezi Mungu, kaannaka tarahu, kana kwamba wewe umuona, fa in lam takun tarahu, ikiwa wewe humuoni, fa innahu yaraka, basi yakuona. Qala ta'ala, alam tara, uoni, anna Allah, kwa Mungu, ya'lamu, ajua, ma fi samawati, kiliomo ndani ya mbingu, wa ma fi ardhi, na kiliomo ndani ya ardhi, ma yakunu, hakuwa, min najwa, kutoamana wenye kunong'ona, thalathatin, watatu, minong'ono mitatu, illa huwa rabi'uhum, illa Mungu huwa ni wanne, kwa maana yajua. Wala khamsatin, wala watano, illa huwa sadisuhum, illa yeye huwa ni wasita wao cha kusikia. Wala adna min dhalika, wala haiduni kutomana hilo, wala akthar, wala zaidi ya hapo, illa huwa ma'ahum aina ma kanu, illa Mungu huwa na wao popote walipo. Thumma yunabbi'uhum, kisha atawapa habari, bima amilu, kwa walioyafanya, yauma alqiyamati, siku ya kiyama. Inna Allah, ya Mungu, bikulli shay'in, kwa kila kitu, alimun, ni mjuzi. Fayambaghi, yatakana, lilmu'mini, kwa mu'mini, an yuraqiba Allah ta'ala, alembekeze Mwenyezi Mungu atukushio, wa an yuaddi, na atekeleze, jamia ibadati, ibada zake zote, ala wajhi alihsan, juu ya njia ya ihsan. Kwa maana umwabudu Mungu kama ukisimama wasali, usimame kama kwamba kwenye hadhara ya Mungu, Mungu uko mbele yako ya kuangalia. Fa inna Allah yuhibbu almuhsinin, kwani Mungu anapenda wenye kufanya ihsani. Wa inna Allah, na hakika Mungu, la yudhi'u, hadhiishi ama hapotezi, ajra man ahsana amala, ujira wa aliofanya amali. Wassalamu alaykum wal afwa minkum. Bismillah.